You are watching B.boyfidyVEVO TV. Like, subscribe kisha turn on notification. Asante.
Yeah, back again ni kupitia B.boyfidyVEVO TV, lakini pia huu ni mwamba fulani hivi, I go by the name B.boyfidyVEVO, lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado, isubscribe nao kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe hapo chini ya video hii, lakini pia iguse kengele itakayotokea ili kuweka on notification na uwe wa kwanza kupata habari zetu hizi pamoja na nyinginezo. Kubwa kabisa ni kuhusiana na mziki wetu wa Bongo Flava. Bwana, mziki wa Bongo Flava unazidi kuwa moto sana, unazidi kuchanja mbuga sehemu tofauti tofauti na unazidi kukua kwa namna tofauti tofauti. Tukizungumzia kukua kwa mziki wa Bongo Flava, hatuwezi kuacha kumtaja mtu mzima Diamond Platnumz baada ya kutuonyesha ukubwa wake na kutambulisha mziki wa Bongo Flava mbali, sehemu mbali na sehemu tofauti tofauti. Kuachana na swala ambalo linaendelea huko mjini Instagram, swala ambalo linamhusisha msanii kutoka Tanzania kwa maana ya Diamond Platnumz. Ukubwa wa mziki wa Bongo Flava unazidi kuonekana na unazidi kuonekana kutokana na jitihada za wasanii tofauti tofauti kutoka hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini kubwa, mziki wa Afrika Mashariki unazidi kuwa chanja mbuga sana na kutambulika zaidi kimataifa kiasi cha kwamba wasanii wakubwa wa ulimwenguni kuanza kuwafuatilia wasanii wa Afrika Mashariki kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram. Star wa mziki kutoka Tanzania Diamond Platnumz juzi aliweza kuwa headline baada ya kufuatwa na followers kwenye mtandao wa Instagram, followers ambaye anajulikana kwa ni rapper wa huko nchini Marekani na anajulikana kwa jina la Wiz Khalifa pamoja na DJ Khaled kutoka huko USA nchini Marekani. Ili lilikuwa ni jambo kubwa sana kwa muziki wetu wa Bongo Flava, lakini pia ilikuwa ni jambo kubwa sana kwake Diamond Platnumz kuonekana kufuatwa na followers Wiz Khalifa pamoja na DJ Khaled kumfollow Diamond Platnumz kupitia ukurasa wa Instagram. Ilikuwa ni jambo kubwa sana na ali make headline kwa kupitia jambo hili, lakini pia juzi pia niliwasogezea habari kuhusiana na mtu mzima Diamond kulalamikia Forbes kutokana na kutokuwekwa katika ile top 10 ya wasanii wakubwa na wenye mkwanja mkubwa barani Afrika Mashariki. Na aliweza kulalamika swala hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram na alitoa lawama nyingi sana kuwaambia Forbes na wanafanya uchunguzi kwa umakini, waache kumweka katika listi zao za kijinga na mambo kama hizo. So mambo yalikuwa ni mengi sana na Diamond Platnumz aliweza kuwalalamikia sana Forbes kuhusiana na swala hilo la kutokuwekwa katika top 10 ya wasanii wenye mkwanja mkubwa zaidi barani Afrika Mashariki. Unaambiwa lakini kama Forbes wangekuwa wanaangalia viewers wa YouTube ndo utajiri wa wasanii au ndo ukubwa wa wasanii, basi unaambiwa Diamond Platnumz kama ndo ingekuwa ndio mkwanja wake anaopatia kupitia viewers wa YouTube, unaambiwa basi angekuwa amezidiwa utajiri na msanii huyo kutoka South Africa. Msanii huyo kutoka South Africa ambaye almaarufu kwa jina la Master KG na almaarufu pia kwa wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Yerusalema. Unaambiwa video ya Yerusalema imegonga viewers milioni 400 na zaidi ndani ya mwaka mmoja tu tangu iuploadiwe katika channel ya Master KG. Lakini unaambiwa hizo viewers ni sawa na video 5 za Diamond Platnumz, yani viewers wa nyimbo ya Yerusalema ya Master KG ni sawa na viewers wa nyimbo, yani wa video 5 za msanii kutoka Tanzania maana ya Diamond Platnumz. Yani viewers wa nyimbo hiyo ya Jerusalema ni sawa sawa na video 5 za msanii Diamond Platnumz. Unaambiwa tukizungumzia miradi ya Master KG hiyo inabaki kuwa ni siri yake, lakini tunashukuru kaka yetu Diamond Platnumz huwa anatuweka wazi kuhusiana na miradi yake, Huenda Master KG akitusanua kuhusiana na miradi yake, basi tunaweza kusema huyu ndio msanii namba moja wa fedha kusini mwa Afrika kuzingatia na viewers wake wa YouTube. Haya bwana, hizi ndio nyimbo tano za Diamond Platnumz zenye viewers wengi zaidi YouTube na zina jumla ya viewers milioni 439. Video tano za Diamond Platnumz zenye jumla ya viewers milioni 439 ambazo ndo ukijumlisha video zake hizo tano ndo zinafikia video moja ya Master KG, nyimbo ya Jerusalema. Video ya kwanza ambayo ina viewers wengi kupitia platform yake ya YouTube yake Diamond Platnumz ni nyimbo ya African Beauty ambayo amemshirikisha Omarion kutoka huko nchini Marekani. Ina jumla ya viewers milioni 60 kupitia platform hiyo ya YouTube. Nyimbo ya pili yenye viewers wengi kupitia platform ya YouTube yake Diamond Platnumz ni nyimbo ya Wa ambayo amemshirikisha Koffi Olomide. Ina takriban ya viewers milioni 60 kupitia platform hiyo ya YouTube. Lakini pia nyimbo namba 3 ambayo ina viewers wengi kupitia platform ya YouTube yake Diamond Platnumz ni nyimbo ya Nana ambayo ameshirikisha Mr Flavour ambayo ina takriban ya jumla ya viewers milioni 73, ambapo nyimbo ya nne ambayo inafuatia kwa viewers wengi kupitia platform ya YouTube yake Diamond Platnumz ni nyimbo ya Inama Fight ambayo amemshirikisha Fally Ipupa. Ina jumla ya takriban ya viewers 89 milioni kupitia ukurasa wake wa YouTube. Na nyimbo ya mwisho ambayo ina viewers wengi kuliko video zote zake Diamond Platnumz kupitia platform yake ya YouTube ni nyimbo ya Yope Remix ambayo ameimba na Innoss'B ambayo ina takriban ya jumla ya viewers milioni 152 na pointi kadhaa kupitia platform hiyo ya YouTube. Unaona ukubwa wa Master KG ambaye anatokea kwa South Africa na ukubwa wake Diamond Platnumz. So nimekufahamisha mchongo kupitia channel yetu ya B.boyfidyVEVO TV, lakini pia nikukumbushe ambaye hauja subscribe YouTube channel yetu hii, basi subscribe now kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe hapo chini ya video yako, lakini pia iguse kengele itakayotokea ili kuweka on notification na ili uwe wa kwanza kupata habari zote pindi tutakapo upload katika channel yetu ya B.boyfidyVEVO TV. Basi nikwambie tu nimekusogezea mchongo huu, na kama una maoni yako, wewe unaona vipi, niangushie comment yako hapo chini ya uwanja wa comment hapo chini ya video hii, lakini pia usisahau kugonga likes katika video na kushare pindi uwezapo. Basi nikwambie tu hapa ndani hakuna la ziada, nimekufahamisha mchongo huu na nimekusogezea mchongo huu kupitia B.boyfidyVEVO TV na enjoy. Basi hapa ndani hakuna la ziada, nikwambie tu push la kutoshani kwake Stefano Tem, behind the camera ni Mr. Jack Sizo. Mambo fulani hivi, I go by the name B.boyfidyVEVO. Enjoy.
You are watching B.boyfidyVEVO TV. Like, subscribe kisha turn on notification. Asante.